Mimi kipindi nakuwa nilikuwa ni mchafu, yani mchafu mbwa, ukiangalia mara mbili ungali mara tatu unaweza ukalia. Kuna siku nikarudi nyumbani nikasema nimuonyeshe mama nimebadilika, nataka niwe msafi. Nikaamka saa 10 usiku, nikadeki, nikafua nguo chafu, akanikuta natandika kitanda saa 11 hivi. Akaniambia Clay, nikamwambia naam. Clay iwe kenge. Nikajiangalia sina mkia, nikajiuliza kenge. Nikamwambia naam. Hizo laana zako nataka uje nazo hapa kwangu ili wako nzikute. Nikamwambia mama laana tena. Akaniambia wewe tangu lini unafanya usafi asubuhi hivi? So nataka ulete wanawake hapa ndani, nikiwakuta nitawavunja wewe na hao ngulumbili wenzako. Unajua mama Tanzania ndo mama pekee anaweza kujitafutia matatizo hapo akakupa hela lawama. Unakuta muda anakuchapa, anataka kupiga teke akaanguka, akiamka nasikia kwa unataka uniue. Wewe unataka uniue ubaki na hii nyumba wewe mwenyewe mshenzi wewe. Mjinga. Wamama Tanzania hawaeleweki na usitaki kuwaelewa. Mama Kitanzania akikuchapa ukalia ni shida, akikuchapa usipolia pia ni shida.
Baba endelea baba. Kuna shida tu hiyo.
Ni mic ndio ina shida kama mama Kitanzania. Makofi kwa mic kidogo wewe. Shida, shida. Unajua mama Kitanzania akikuchapa ukaanza kulia utasikia kimya, kimya. Unalia kuna shangazi yako atakuja kubembeleza kimya, kimya, kimya. Pumbavu, mshenzi, mbwa wa kimya. Lakini akikupiga pia usipolia ni shida. Utasikia umekuwa sugu. Umekuwa sugu kenge wewe. Nitakupiga auli. Kama utapiga makofi wa mama Kitanzania nyinyi. Mama Kitanzania ana miujiza. Hivi unajua mama Kitanzania ana miujiza hapo hadi wa baba waonaji. Ushaenda kwenye sherehe labda harusi, kuna kitu kimoja inaitwa kapu la mama. Lakini haujawahi kusikia kapu la baba. Na baba hatujawahi kuuliza, tunaona ni kitu cha kawaida. Wewe sio muujiza. Wababa tu wajanja tu na jaba la baba. Acheni ujinga wewe. Mama Tanzania anamuuliza, mama Tanzania anataka kulisha aina moja ya chakula siku nzima na usijue. Unaamka asubuhi anakuchapa miogo kuchemsha na chai. Mchana anakuchapa ugali wa muhogo na kisamvu. Usiku anakuchapa futari ya miogo na uji wa muhogo. Wewe sio muujiza wewe. Wewe sio muujiza. Mimi kwenye maisha yangu nimekutana na miujiza mingi, ila kuna muujiza mmoja nilikutana nao mwenyewe nikaona ni muujiza. Kuna siku nimeenda kwenye maombi kanisani. Nimefika kwenye maombi kanisa zima likiombewa linaanguka. Mimi nimekuwa mkono hivi na mchungaji sianguki. Kichwani nikajiuliza, mbona mmoja na matatizo mengi au sio matatizo yanayohusiana na kiroho? Haleluya. Haleluya. Mimi ni baba na mtoto ana miaka 7. Nilimpata nikiwa form 6, nadhani mmeshajua nilikuwa mwanafunzi wa aina gani. Na Waswahili wanasema kwamba vya kurithi vinazidi. Ni kweli. Mimi kwa mdogo nilikuwa na kierere, ila mtoto wangu ana kierere. Mimi kierere changu ilikuwa mpaka niulizwe. Kuna siku mama alisafiri kaniacha na anko nyumbani. Aliporudi akauliza, jamani Clay, hilo blanketi linawatosha? Nikamwambia mata tutoshi, tunalaga watatu. Watatu na nani? Nikamwambia nakujaga Fatuma na hapa katikati na nyumba kule kwingine. Ila mtoto wangu haulizwi, mtoto wangu anamsubiria bibi yake getini. Bibi yake akifika anamsimamisha kama trafiki, anampaki. Anamwambia bibi, baba yuko huko ndani na Queen wanacheza mieleka.